Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ali wa sahbihi ulillah, ama ba'd. Tumekutana tena leo. Leo nitaleta somo refu kidogo, lakini nitalifupisha. Somo hili linasema ukitaka nuru ya swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziingie kwenye moyo wako na zifanye kazi kwenye mwili wako na kwenye maisha yako mpaka kaburini na akhera, ni lazima uwe na mambo 14. Somo letu linasema ukitaka nuru ya swala za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ziingie kwenye moyo wako na zifanye kazi kwenye mwili wako na katika maisha yako na mpaka kaburini kwako na mpaka siku ya Kiyama, ni lazima uwe na mambo 14, na yataja yote 14. Mambo haya ukitaka kuyapata utayapata kitabu gani? Tafuta kitabu kinaitwa Al-Ulufiyati, Al-Ulufiyatu fi salati wassalami ala khairil bariya sallallahu alayhi wasallam. Al-Ulufiyatu fi salati wassalami ala khairil bariya sallallahu alayhi wasallam. Ni kitabu cha nani? Ni kitabu cha Sheikh Al-Allama Muhammadu Ibn Ahmadi Amuhu. Ni kitabu cha Sheikh Al-Allama Muhammadu Ibn Ahmadi Amuhu. Nitataja mambo hayo, sio tukae tu Allahumma salli wa sallim alayhi Allahumma. Shekhe, hiyo sala inaweza kuwa inaishia kwenye ulimi hapa, hata kwenye koo hapa haifiki wala iteremki. Lazima uwe na mambo 14. La kwanza, aklul halali wa ijtinabul muharramati. Aklul halali wa ijtinabul muharramati, kula chakula cha halali na kujiepusha kufanya mambo ambayo yameharamishwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ya kwanza tu tumeshaanguka. Aklul halali, sifa ya kwanza, ili swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikuwekee nuru kwenye moyo na zitengeneze mwili wako na maisha yako na zitengeneze ziwe ni nusra kaburi mpaka kiyama. Sifa ziko 14. Ya kwanza, aklul halali wa ijtinabul muharramati, kula chakula cha halali na kujiepusha na yote yaliyoharamishwa na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ya kwanza tu tumeshaanguka. We shehe wa msikiti, we imamu wa msikiti, na we shekhe wa wilaya, si mmejiwekea kaduka pale msikitini kakwenu, mnachukua hela mnatia mfukoni. Si haramu hiyo? Si haramu hiyo mnakula? We mwalimu unagushi mitihani, si haramu hiyo? Hiyo ni ya kwanza. Sitaki nizitie visa wala hekaya na nini. Tunaweza ikawa darasa hili likatuchukulia karibuni miezi mitatu tunalifafanua, kwa sababu kuna ameeleza Imamu al-Ghazali faida za mtu kula chakula cha halali, faida za kula chakula cha halali. Tukianza kuzungumza faida za kula halali hapo, Allah Allah Allah. Sasa shule zinakwenda kufunguliwa tu tarehe 11. We muuza viatu wewe, we muuza viatu wewe, unabadili rangi ya viatu kupitia kiwi. Wewe unavipiga kiwi mpaka vinapata kiu. Yaani unapiga kiwi mpaka vinapata kiu. Mtoto anavaa viatu wiki mbili, kumbe kiatu ni cha kijani. Si umekula haramu wewe? Alafu eti Allahumma salli wa sallim ale, haikupi nuru wala haifiki hapa Sheikh. Ya pili, al-ikhlasu fil amali wa sidqi fi tawajjuhi. Al-ikhlasu fil amali, kufanya amali za Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi, sio kwa ria. Wasidqu fi tawajjuhi, na kuwa mkweli katika kumwelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi sio kweli kumwelekea Mtume, Kwa sababu unakaa kwenye hadhara ya mtume wewe, unachati na simu na watu wengine, haumsalii mtume wewe. Unakaa kwenye hadhara ya mtume wewe, asidqu tawajuhi, umwelekee mtume swalla salama kwa ukweli wa kumwelekea. Unakaa kwenye hadhara ya mtume alafu wewe ni mvutaji wa sigara, eti unaondoka unaenda kupiga puff, alafu unarudi Allahumma salli shekhe, hiyo hujamuelekea mtume anavyotakiwa shekhe. Al-ikhlasu fil amal. Watu wengi tunafanya mambo kwa ria, kwa watu wengine, tunatafuta radhi kwa watu. Elewa bwana, ridha Allahi ghayatul la tudrak. Kuwaridhisha watu, kuwaridhisha ni lengo ambalo huwezi kulipata. Kuwaridhisha watu ni lengo ambalo huwezi kulipata. Kwa hiyo tufanye amali kwa ikhlas, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu din. Ya pili hiyo. Ya tatu, almuadhabatu ala salati ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa adamu al-inqita. Almuwadhabatu, kudumu, ala salati ala nabii, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa alihi, na ali zake, wa adamu inqita'i, bila kukata. Uwe na utaratibu umejiwekea kwamba kila siku utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara kadhaa, na utaratibu huo usiuache. Almuwadhaba, udumu, uendelee, uweke lengo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa adamu al-inqita, usikate. Tujiwekee lengo kila siku kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 500, mara 1000, mara 10,000, na uwe unazileta kila siku. Muadhaba. Tunazo sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tunadumu nazo, au tunamsalia Mtume ile kichekibobu chekibobu ile? Hiyo ni sifa ya ngapi? Ni sifa ya tatu. Sifa ya nne, al-iktharu minha bihaithu yaqta'u mu'dhama alwaqti. Al-iktharu minha, kuzidisha sana kumtakia rehema Mtume swalla salama, bihaithu, kwa utaratibu ambao yaqta'u mu'dhama alwaqti, itakuchukulia wakati mwingi, ikuchukulia wakati mwingi, biha, kwa swala za Mtume Muhammad. Al-iktharu minha, yani uweke utaratibu kwamba mimi nusu saa nzima, saa moja nzima nimejiwekea kila siku saa moja ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-iktharu minha, kuzidisha sana hizo swala za Mtume, bihaithu, kwa namna ambayo yaqta'u mu'dhama alwaqti, atautumia muda wake mwingi, biha, kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumejiwekea jakati za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena nataka nikuongeze kitu kingine, ujiwekee na mihrabu. Mihrabu sio tuseme ile msikitini, mihrabu katika lugha nyingine ya kiilmu ni mahala maalumu pa kufanyia ibada. Sasa fanya sehemu maalum kwamba nikikaa hapa hapa, nikikaa hapa, Mtume aswaliwa kweli kweli, pamoja kama unaweza kumswalia huku unatembea. Tena ma hudhuri alqalbi, umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ma hudhuru alqalbi, hudhuri alqalbi, moyo wako umehudhuria. Mwanachuoni mmoja anasema hudhuru ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ishtighalul batini, ujishughulishe na swala kwa ndani kabisa ya moyo wako, kwa ndani ya moyo ndiyo hudhurul qalbi. So unamsalia Mtume mara unachungulia wanaopita, unamsalia Mtume mara unafanya hivi. Shekhe, ma hudhurul qalbi. Hiyo ni ya nne. Ya tano, muwafaqatu sunnati fil akli washurbi wanaumi waliyaqdha. Muwafaqatu sunna, uwafikiane kutenda sunna alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fil akli, katika kula ule kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, washurbi, na katika kunywa unywe kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, wanaumi, na kulala ulale kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, waliyaqdha, na kuamka uamke kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Sasa hii ya tano hii muwafaqatu sunna, kuwafikiana na sunna. Mimi huwa nasikitishwa sana kuona kwamba sisi twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maulidi, ni kweli twampenda, lakini mbona tunaiacha Jumatatu hatufungi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga Jumatatu, mbona hatufungi Jumatatu sisi?
Na katika moja, ili kama unataka nuru za swala mtume ingie katika moyo wako, muwafaqatu sunna, ni lazima uwafikiane na sunna, sio ukae tu Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu alayhi, Ijumaa tatu hufungi na huna udhuru, Alhamisi hufungi huna udhuru. Hiyo swala haiwezi kuingia kwenye moyo ikaingiza nuru. Qatun muhalun wa batilun. Kwa hiyo muwafaqatu sunna, uwafikiane sunna fil akli, kula. Mtume sasa kila anakula kwa mkono wa kulia, we unakula kwa mkono wa kushoto kizungu, alafu Allahumma salli ala, umekosa sifa katika sifa 14 huna. Washurubi, na kunywa, we unakunywa unasimama, unakunywa unasimama, na we sio msafiri, sio msafiri wala uko katika maandamano, takiwa ukinywa unakaa chini bana. Wanaum, unalala usomi dua ya kulala, wewe unalala huna udhu. Waliakhdha, unaamka kama kondoo. Vipi? Hiyo ni ya tano. Ya sita, mahabbatu rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa mahabbatu ali baitihi tahirina. Mahabbatu rasul, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, na ahli zake, wa mahabbatu ali baitihi at-tahirin, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake waliotaharika. Tukizungumza hivi maana yake sio wale wengine wanaojifanya kwamba ni ahli baiti, sio hao albaiti, wale ahlul baiti hasa wakiwepo masharifu. Masharifu lazima wapendwe. Kuwapenda masharifu kuna kufanya wewe unapomsalia Mtume swalla salama, ile swala ya Mtume yaingiza nuru katika moyo wako. Uwapende ali zake, wake zake, usiwatukane wake zake alafu unasema eti Allahumma salli wa sallim alayhi, haikusaidii hiyo kama unawabugudhi wake za Mtume Muhammad. Mahabbatu rasul, umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, uwapende ali zake, wa mahabbatu ali baitihi tahirin, na uwapende wale kizazi cha Mtume kilicho safi. Hiyo ni ya saba. Ya nane, maarifatu siratihi sallallahu alaihi wasallam, kujua sera yake, kujua sera. Kwa tunapokuwa tunakaa kwenye maulidi tunamsoma Mtume swalla salama, tunawafundisha watu hivi hivi. Hiyo ni moja kati ya sifa 14 zinazofanya swala ya Mtume swalla salama ilete nuru katika moyo wako. Kuelewa sera ya Mtume. Leo watu hata ukimuuliza hivi mama ya mama yake Mtume anaitwa nani? Usiku unaingia. Hata wewe hapo nafikia unakuna kichwa eh? Mama ya mama yake Mtume, bibi yake na Mtume aliyomzaa mama yake anaitwa nani? Usiku unaingia. Hapo ulipo tu ukiambiwa ebu eleza waliomnyonyesha Mtume swalla salama ni wangapi, au Mtume swalla salama alipasuliwa kifua mara ngapi, usiku unaingia. Maarifatu siratihi, lazima tujue sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kujua sira ya Mtume swalla salama inafanya unapomsalia Mtume swalla salama zile swala zinaingiza nuru katika moyo na zinakusaidia katika mwili na katika maisha pia. Ya nane, altizamu bimuwafaqati alhadi an-nabi an-nabawi fi jamii hayatika. Aliltizamu, kujilazimisha, bimuwafaqati alhadi an-nabawi fi jamii hayatika, kujilazimisha kuwafikiana na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wako wote. Ujilazimishe kufuata muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi jamii hayatika, katika jumla ya uhai wako wote. Ukioa, oa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza. Ukiacha, acha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam nani. Mkirithi mirathi, rithieni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Alitizamu, ujilazimishe bimuwafaqati alhadi annabawi fi jamii hayati, katika jumla ya uhai wako wote. Hiyo ni ya nane. Ya tisa, mahabbatu sahabati radiyallahu anhu. Mahabbatu sahabati radiyallahu anhu, kuwapenda masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anhu, kuwapenda maswahaba. Leo kuna watu wanawatukana maswahaba, halafu wao wanasema ni ahlul baiti rasulillah, halafu wao wanasema wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, halafu wao wanasema wanachangia maulidi. Kama unamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam, maswahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata uchangie maulidi namna gani, hizo swala za Mtume haziwezi kung'arisha moyo wako wala haziwezi kusaidia katika uhai wako. Ya kumi, hifdhu lisani min adh-dhunubi wal awzar, Hii pia inatuangusha sana. Hifdhu lisani, kuhifadhi ulimi wako, minadhunubi wal auzar, kutokana na madhambi na makosa mengine madogo madogo, utesi, usengenyaji, kufitinisha, ujiepushe na haya. Hifdhu lisani minadhunubi wal auzar, kuhifadhi ulimi kutokana na madhambi makubwa na madhambi madogo. Leo tunasemana sana, hata sisi watu wa maulidi, sisi tukiwa pamoja twachekeana, lakini tukiachana twasemana. Tukiwa pamoja twachekeana, tukiachana twasemana. Hii haifai wala haiwezi kufanya swala za Mtume swalla salama zikaleta nuru katika moyo na kusaidia katika maisha na kaburini mpaka akhera. Haiwezi. Lazima tuhifadhi ndimi zetu. Tunasema sana uongo, taqullaha waqulu qawlan sadida. Uongo sana. Unapigiwa simu huko hapo, unataka kwenda sehemu fulani, niko ndani ya gari hapa, kumbe hata gari hata stendi hujafika. Unasema uongo, alafu hiyo Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli. Hiyo sala haikusaidii chochote. Hifadhi ulimi wako. Hiyo ni ya 10. Ya 11, suhbatu ahbabil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam min as-salihin rabbaniyin. Suhbatu ahbabil Mustafa, kuwa pamoja na wale wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe pamoja na wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Min as-salihin rabbaniyina, miongoni mwa watu wema ambao wanawaongoza watu katika dini. Tuwe pamoja na mashekhe lakini rabbaniyin, mashekhe ambao ni wema, mashekhe ambao ni salihin, rabbaniyin ambao wanawaongoza watu katika dini. Tusiwe karibu na mashekhe ambao wanafarakisha watu. Wako mashekhe wanafarakanisha watu kweli kweli. Yani wako mashekhe wengine wote hawafai, wao ndo wafaa tu. Wako mashekhe wanatoa hukumu kwa hukumu watu katika uongozi, hata kama hao watu hawajakosa makosa, midhali tu hawapendi. Hapana. Suhbatu ahbabil Mustafa, kufanya urafiki pamoja na wapenzi wa Mtume swalla salama, minasalihina rabbaniyin, miongoni mwa watu wema. Na hapa nikumbushe kitu kimoja, sisi tuna kasoro pia, tuna kasoro pia. Utakuta mtu fulani ni mpenzi wa Mtume Muhammad swalla salama, kama maulidi anahudhuria, anafanya nini, lakini maajabu huyu mtu anahudhuria maulidi, anafanya hivi. Kama kwa mfano Mwanza tulikuwa tuna watu wengi, mmoja nikitoa mfano wake ni mzee Saidi Khairallah, watu Tanzania nzima wamuelewa, lakini mzee huyu amekufa, tunafanya maulidi maeneo ya jirani yake, lakini hata haitokee eti watu akachukua hata sahani moja la ubwabwa akampelekea nyumbani kwake kuonyesha kwamba bado wanathamini upenzi wake wa Mtume Muhammad. Sasa haya ni makosa. Mimi nampenda Mtume swalla salama, nahudhuria maulidi, nikifa nyumbani kwangu mnaleta ubwabwa, wanapiga shekhe kuonyesha kwamba mnaniunga mkono hata kama nimekufa. Hiyo ndiyo maana ya suhbatu ahbabi Mustafa, kufanya mapenzi pamoja na wapenzi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama wamekufa. Hiyo ni ya 11. Ya 12, alistiqama ala taati llahi azza wa jalla. Alistiqama ala taati llahi azza wa jalla, kuwa na msimamo, kudumu katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tudumu katika kufanya taa. Huwezi kuwa unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakini taa yako hoi. Hiyo haiwezi kufanya swala ya Mtume ikaingiza nuru katika moyo. Istiqama ala taati llahi azza wa jalla. Hiyo ni ya 12. Ya 13, suhbatul murshid almurabbi, kufanya urafiki na kiongozi ambaye analea, murabbi rabbani, analea malezi ambayo Mwenyezi Mungu anayakubali, almuhibbu li Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizo nimetaja ni 13. La ya 14 ni kuheshimu hawa watu wanaotunga vitabu hao. Hawa watu wanaotutungia hizi makala hizi tuwaheshimu, hata kama wamekufa tuwaheshimu, kwa sababu hawa ni warathatul anbiya, hawa ni warithi hawa. Wako watu wanawatukana watu waliofanya kazi kubwa katika dini ya Mwenyezi Mungu, wametungia vitabu. Kama huyu ametunga kitabu hiki, katunga kitabu hiki, kachukua muda wake, kachukua gharama yake, kwa ajili ya kutani. Hiyo ni ya 14. Hapa hutaiona, lakini nimeiweka ni ya 14 kwa sababu huyu aliotunga kitabu cha namna hii, Ni lazima tumuombee kwa sababu amefanya hii ni sadaqatun jaria. Kwa hiyo sisi watu wa maulidi, wale watu tunaosoma vitabu vyao kama Jaafari Barzanji, kama tunavyosoma maulidi Habshi na maulidi zingine, hawa waliotunga vitabu ni lazima tuwapende na tuwaheshimu. Hiyo itatupa kwa sababu wao wametuwekea njia nzuri ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo darasa hili limekuwa ni refu kidogo, lakini ukilifuatilia lina faida ndani yake. Naishiliza hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.